E bwana, toka jana jina la Diva linaonekana kutajwa sana mitandaoni baada ya mkurugenzi au big boss wa pale Clouds kuonekana kumpigia simu Diamond. Na kama tunavyojua kwamba Diva ni mfanyakazi wa pale Clouds na hapatani kabisa na Diamond. Kwa hiyo jana baada ya watu kuona kwamba mkurugenzi ambaye ni bosi mwenyewe kampigia simu Diamond, watu wengi wakaanza kusema kwamba kumbe Diamond anaonekana kuongea na mwenye mbwa na sio mbwa. Sasa baada ya pale hivi nikapita kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Diva the Boss baada ya kuona kwamba watu wengi design kama kwenye comment huku hivi wanamtaja jina lake, na nahisi hata yeye pia hizo comment aliziona. Sasa baada ya kuziona Diva kilichoamua ni kwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumposti Joseph Kusaga na kuambatanisha ujumbe ambao unasema kwamba "My biggest boss Joseph Kusaga, hongera sana MD na bonge la mpambanaji. Hands up." Sasa kama tunavyojua kwamba hii ni kampeni ambayo imeanzishwa pale Clouds ambayo inaitwa Bonge la Mpambanaji, na hii hapa hivi inahusiana na mambo ya corona na nini, au sio? Sasa baada ya pale hivi naona comment za watu hapa ni nyingi sana, na hiki ndo kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakitaka kumuona Diva ataongea nini baada ya Joseph Kusaga kumpigia Diamond na kuanza kuongea naye live. Naona comment ya kwanza hapa hivi anasema kwamba leo Simba katajwa na bosi wenu live, ndo ujue sasa kwamba mabosi wanaheshimiana, ila nyinyi ndo mnaochonganisha watu. Mwingine hapa anasema kwamba anasikia eti Kusaga akampigia simu Chibu bwana, simu tena live, akaweka vimoji fulani vya kucheka na kusema kwamba nimecheka sana mpaka mbavu zimeuma. Kuna mwingine akasema kwamba wabongo bwana, sasa mpaka leo mwenye Wasafi Media hamumjui ni nani, kama sio Kusaga ni nani? Hebu nendeni Google ulizeni mmiliki wa Wasafi Media, mtapata jibu. Lazima utakuta mke wa Joseph Kusaga, lazima utakuta jina la mke wa Joseph Kusaga. Anasema kwamba Mondi yuko pale kwa sababu zake tu, lakini kwa taarifa ambazo zinaonekana kusambaa sana mitandaoni ni kwamba Joseph Kusaga yuko pale kwa asilimia kadhaa. Vile vile Diamond yuko pale kwa asilimia kadhaa na watu wengine. Hata Diamond mwenyewe alisema kwamba kampuni kubwa kama ile hauwezi ukaiendesha mtu mmoja, lazima kunakuwa na mikono ya watu, au sio? Ya, kwao ni kitu ambacho hata Diamond mwenyewe alikiweka wazi. Kuna mwingine akasema kwamba yani uchoki tu kujipendekeza Kigagura, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Kuna mwingine akasema kwamba mnafiki wewe, leo Diamond kasikika huko kwenu Clouds. Kuna mwingine akasema kwamba wewe si umefukuzwa kwenda huko. Unaona kwamba watu wanaamini kwamba Diva the Boss amefukuzwa pale Clouds, au sio? Kama unakumbuka kipindi cha nyuma kwenye lile sakata la kwake pamoja na Alikiba design, kama kulikuwa na hizo taarifa ambazo zilienea sana mitandaoni kwamba Diva the Boss kafukuzwa pale Clouds. Kuna mwingine akasema kwamba umeumbuka asubuhi kweupe, watu wanaongea na mabosi wako, wewe ni mbwa, wacha watu waongee na mwenye mbwa, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba tatizo la kukaa single muda mrefu, unafika wakati unaonea wivu mpaka kitasa pale unapokichomekea ufunguo. Kwamba Diva anaonekana ana tatizo la kukaa single kwa muda mrefu. So anadai kwamba unafika wakati unaonea wivu mpaka kitasa ambapo unakiingizia au kitasa unakuwekea ufunguo, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba unajipendekeza wewe. Kuna mwingine akasema kwamba Kigagula umeumbuka mchana kweupe, Yope remix imepigwa mjengoni, au sio? Kama ambavyo tunajua kabisa kwamba jana Diamond wimbo ambao aliomba upigwe pale mjengoni ni Yope remix, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba Kigagula umeumbuka mchana kweupe, Yope remix imepigwa mjengoni. Kuna mwingine akasema kwamba Diva ni bonge la mpambanaji ambaye anataka mahari ya milioni moja, ya bilioni 1.5 kwa maneno, akacheka kwamba eti Diva ni bonge la mpambanaji ambaye anahitaji mahali ya bilioni 1.5 kwa maneno. Kama ambavyo tunajua kabisa kwamba Diva pale mara ya kwanza alikuwa ameweka mahali ya shilingi milioni 500. Milioni 500. Watu wengi sana design kama waliweza kushangazwa na hicho kitu, wakaanza kuongea kwamba mbona mahali ni kubwa sana na ana sura gani, mwanamke mwenyewe azai, sijui nini, sura mbaya, sijui nini na mambo mengi kadha wa kadha, umri wake umeenda. Sasa baada ya Diva kuona kwamba maneno yamekuwa ni mengi, akaamua aongeze mahali. Unajua Diva watu wengi wanamshusha class, lakini yeye waga anajipandisha class. Na siku zote waga nawaambiaga watu kwamba unatakiwa ujikubali wewe kwanza, alafu watu ndo waanze kukukubali, lakini wewe ukijikataa lazima na watu watajikataa. So Diva ni mwanamke ambaye anajikubali, so anaamini kwamba one day atatokea mtu na atalipa hiyo mahali bilioni 1.5. Lakini anadai kwamba mwanaume yoyote ambaye atakayemuoa basi ajiandae kwa kila kitu, kupika, kufua, kufanya nini. Diva the Boss anadai kwamba hizo kazi waga haziwezi kabisa, so atakuwa anafanya mme wake. I don't know, maybe waga anafanya kwa masihara au anafanya kwa serious, lakini yeye aga anasema hivyo kwamba mme wake ndo atafanya hizo kazi za ndani, au sio? Kwa hiyo ndo hivyo, mwanaume yoyote ambaye anataka kumwoa Diva ajitokeze. Diva yupo wazi, lakini ndo masharti yake hayo. Kuna mwingine akasema kwamba Kigagula wewe unarudi lini redioni? Kwamba Kigagura wewe unarudi lini redioni? Kuna mwingine akasema kwamba maisha yana changamoto mbalimbali, hivyo unahitaji mtu wa kukupa faraja. Diva the Boss, unavyoonekana ni kwamba hauna mtu wa kukupatia faraja. Mwingine akasema kwamba unajipendekeza sana wewe. Kuna mwingine akasema kwamba bonge la mpambanaji kiongozi amekuja na bonge la idea blessed, au sio? Ya kwamba bonge la mpambanaji bwana Joseph Kusaga kaja na bonge la idea, na watu wengi naona wameunga mkono hii kampeni ya bonge la mpambanaji, na naona hata Alikiba na yeye pia ameweza kutoa takriban PPE au personal protective equipment kwa ajili ya corona 200. Ni kitu ambacho of course si cha kitoto, au sio? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mwitikio wa watu ni mkubwa sana. Vile vile Diamond Platnumz naye alisema kwamba atachangia chochote ambacho anacho, na tayari yeye ameshaanza kuchangia sehemu nyingine kama vile ambavyo amejitolea kutoa kodi kwenye familia 500 ya miezi mitatu mitatu, na jana ametoa kodi kwa watu 57. Unaweza kuona kabisa kwamba ni hatua nzuri ambayo Diamond kaanza nayo kwa watu 57, si kitu cha kizembe, au sio? Ya, watu 57 maana yake ni kwamba hicho kitu ni frequent. Maana yake jana tu ametoa kwa watu 57, maana yake leo atatoa tena, kesho kutwa atatoa tena, atatoa tena, atatoa tena, na wengine wapo mikoani na nini na vitu kama vile. Kuna mwingine akasema kwamba unabadilisha bio tu. Kuna mwingine akasema kwamba bosi hanuniwi, kwamba bosi bwana siku zote waga hanuniwi. Kuna mwingine akasema kwamba genius sana moto Joseph Kusaga. Kuna mwingine akasema kwamba umeanza kujipendekeza, si ulikiona cha nini wewe, kwamba umeanza kujipendekeza tena wakati ulikiona cha nini wewe. Kuna mwingine akasema kwamba tulia nyumbani shangazi. Kuna mwingine akasema kwamba nimekumisi sana kwenye ala za roho, lini tena utarudi dada yangu? Kuna mwingine akasema kwamba Kigagula bado unajipendekeza, urejeshwe kazini ama nini? Sasa umeisije walivyofanya leo? Nahisi umeona kwamba umeisije walivyofanya leo. Akasema nahisi umejionea, au sio? E bwana, comment za watu hapa ni nyingi sana, nyingi zinaona, naona hapa hivi zinamponda Diva the Boss kwamba design kama akaanza kujipendekeza tena baada ya kumuona Diamond Platnumz amepigiwa simu na kiongozi au DM wa pale Clouds, au sio? Ya, kuna mwingine akasema kwamba Mondi Babalao, yeye ni kama maji, usipoyaoga basi utayanywa. Kuna mwingine akasema kwamba mastermind. Kuna mwingine akasema kwamba tayari yashamshinda. Kuna mwingine akasema kwamba nakubali sana Diva. I say comment za watu hapo ni nyingi sana, nyingi mno. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.